Kutoka katika ukumbi wa Chimwaga, haya ni mahafali ya 14 ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo ni awamu ya kwanza kwa maana ya Cluster 1 yaliyofanyika leo tarehe 30, na kwa siku ya kesho tarehe 1 mwezi wa 12 ni awamu ya pili kwa maana ya Cluster 2. Makamu mkuu wa chuo Profesa Lugano Kusiluka aliwaongoza wahitimu wote waliofika katika mahafali hayo kula kiapo kuahidi kwenda kulitumikia taifa kwa uadilifu. Mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, ambaye alimwakilisha mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Stergomena Tax. Ngasa TV ilifanya mahojiano na Nevi Nzoa, mwanafunzi ambaye amefanya vizuri kuliko wanafunzi wote kwa maana ya best student, kuweza kufahamu historia yake, yapi aliyozingatia mpaka kwa kinara na mengine mengi. Lakini pia tulifanya mahojiano na mama mzazi wa Nevi kuweza kujua makuzi yake yalikuwaje na kama mzazi ana yapi ya kuzungumza. Furaha ilitawala kwa kiasi kikubwa kwa wahitimu, wanasema kuhitimu katika Chuo Kikuu cha Dodoma sio mchezo. Haya hapa baadhi ya matukio yaliyoendelea katika mahafali hayo. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Ngasa TV.
Sasa wahitimu wote wa mwaka huu watasimama na kutoa ahadi yao katika kulitumikia taifa na kukuza utu. Ninaomba wote msimame na kiapo hiki kitoke ndani ya moyo wenu, sio kwenye midomo tu.
Dodoma. Tuko na best student, mwanafunzi ambaye amefanya vizuri kuliko wanafunzi wote kwa mwaka 2023 kwenye mahafali ya 14. Nevi Nzoa, kama sijakosea.
Ndio.
Mambo, hongera kwanza.
Poa. Asante.
Uko vizuri?
Ndio.
Unatokea koleji gani? Maana chuo kikuu cha Dodoma tunaambiwa ni kikubwa, kina koleji zaidi ya 7. Wewe unatokea koleji gani?
Natokea College of Natural and Mathematical Science. Ndio.
How do you feel baada ya kuwa ndo mwanafunzi bora kwa wanafunzi wote waliohitimu mwaka huu?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri, najisikia kufarijika kwa sababu naamini jitihada zangu zimefanya kazi.
Sawa, mtu kwa mfano anakuja anakwambia katika wanafunzi wote mliomaliza mwaka huu zaidi ya elfu ngapi, sijui 4,000 au 5,000. Kwa nini Nevi ndo amefanikiwa kuwa na GPA kubwa kuliko wote?
Mimi naamini ni Mungu tu na jitihada na kujituma. Ndio ninachoamini. Kwa sababu nilijituma, nilionyesha jitihada, nikawa namuomba Mwenyezi Mungu, basi amenisaidia, nimefanikiwa kufika hapa.
Unaweza ukaibia siri wenzako, labda mbinu gani ambazo umezitumia mpaka ukafanikiwa kupata ulichokipata?
Mimi nilikuwa nasoma sana kupitia discussion. Kwa sababu unajua masomo yetu ya hesabu haya yanahitaji sana kufanya revision, calculation nyingi, kujisomea wewe kama wewe inakuwa ni ngumu kwa kweli. Kwa upande wangu, lakini sijui kwa wenzangu. Kwa hiyo mimi nikaona vizuri nitumie discussion ili nifanye vizuri, nifaulu.
Okay. Ni kozi gani ambayo imekufanya upate ulichokipata?
Kwa hiyo
Ni ukiachana na college, kozi gani?
nilikuwa nasoma kozi ya hesabu na takwimu.
Hesabu na takwimu.
Ndio.
Okay. College ya Natural and Mathematical Science ambayo ndio umetokea, kama sikosei kwa mfuatiliaji, hii ni zaidi ya mara 4 au 5, ninaona anaibuka anatoka pale kidedea, mwanafunzi bora kila mwaka. Kwa nini? Yani kwa nini na college ziko nyingi? Why college yenu? Mwingine anaweza kajaji labda akasema wanasoma vitu vyepesi sana. Kwa nini kila mwaka?
Hamna. Labda niseme tumebarikiwa, afu vile vile wakufunzi wetu walionyesha jitihada, afu na sisi kama wanafunzi tunajituma.
Mathematics ambayo nasoma watu wengi mtaani na I mean, kuanzia primary, O level, advance, watu wengi inawasumbua sana, inakuwa ni ngumu. Lakini nyie kila mwaka Namba moja anatoka hapo kwenu. Kuna watu wanasoma Kiswahili huko, kitu chepesi sana ambacho hata mimi nakiongea, lakini hawafanikiwi. So point yangu ya msingi nataka nijue, au ndio ile tunasema kwamba hesabu ni kama baiskeli, ukijua umejua.
Kweli hesabu ni formula tu, ukijua umeshajua unafaulu, na usipojua haujui kweli, unafeli kabisa. Kwa hiyo ukisoma, ukijua hesabu, ukasoma ukafanya mazoezi, revision za kutosha, unafaulu vizuri.
Okay.
Tofauti na masomo haya kama Kiswahili, unakuta umesoma vitu umevielewa, lakini umefika kwenye mtihani umeshindwa kujibia.
Okay. Kwa miongoni mwa zawadi ulizotuzwa leo ni zipi, ukiachana na za wazazi wamekuletea nini? Chuo kama chuo kimekutunza nini?
Na leo nimepokea cheti cha mwanafunzi bora 2023.
Na ambacho faida yake unaona ni ipi uendako?
Naona faida yake ni kubwa. Kwa mfano nikihitaji kuomba kazi kwenye hizi vyuo vikuu ni rahisi kupata, kwa sababu vyuo vikuu asilimia kubwa wanaangalia ufaulu GPA. Alafu ukiachana na kuomba kazi, kwa mfano nina malengo ya kusoma masters. Hivyo naamini GPA ninayopata na hiki cheti kitanisaidia kupata masters kiurahisi.
Unapanga kuendelea hapa hapa tena, labda umepapenda mazingira mazuri na vitu vingine kama, au unataka apply masters wapi?
Na nataka ku apply masters nje ya nchi.
Na ndo nyinyi ndo ma best student, mkimalizaga mnapewa scholarship nini na nini. Kwa hivyo vitu kwako tayari vimenyoka, viko vizuri.
Kwa kweli siwezi kusemea hilo kwa sababu mpaka saa hizi sijapata ujumbe kusema kwamba nimepewa scholarship, hamna. Ila nipo na apply mimi kama mimi scholarship. Kwa hiyo nitaendelea kusikilizia, kama chuo kikinikumbuka kikanipatia scholarship tashukuru.
Okay. So chuo si kwamba wanakupa taarifa bwana wewe ndo mwanafunzi bora. Ulihisi nini yani kwamba sasa imekuwaje nimekuwa mimi wa kwanza? Ulijisikiaje au ulikuja kushtukizwa tu hapa jana kwenye convocation?
Hapana, nilipokea simu nikiwa nyumbani. Kwa kweli siku zile tena nilikuwa mbali na nyumbani, lakini moto nilikuwa natembea.
Okay.
Nilifika nyumbani haraka sana. Ni kwa sababu tu ya ile furaha, yani hata nilikuwa sijioni kama natembea kwa kasi, lakini nilijikuta nipo nyumbani kwa muda mfupi sana.
Wazee walivyoambia walijisikiaje?
Kwa kweli kwanza mama yangu alifurahi sana. Alifurahi sana. Nilivyompigia hata babangu simu kwa sababu hakuwepo nyumbani, naye alifurahi pia.
Wakaona hapa pesa yetu imeenda kihalali. Hatujapoteza, pambana.
Wakaona kweli wamelea mtoto, wamekuza vizuri, amefanikiwa kweli, mawaidha yake, fasaha zao zimeleta matunda mazuri.
Bwana, niko na mama mzazi wa Nevi Nzoa ambaye ni mwanafunzi bora katika matokeo ya mwaka 2023 Chuo Kikuu cha Dodoma, mahafali ambayo yameanza leo hapa Chimwaga Hall. Na mama yetu huyu bwana amekuja kwa ajili ya binti yake ambaye ameibuka kidedea kuwa mwanafunzi mwenye GPA kubwa kuliko wanafunzi wote Chuo Kikuu cha Dodoma kwa mwaka 2023. Mama, kwanza nikupe hongera.
Asante baba, nashukuru.
Umezaa ukalea ukakuza. Hongera sana.
Nashukuru. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Siku Nevi anakupa taarifa kwamba mama, nimekuwa mwanafunzi bora UDOM. Furaha yako ilikuwaje?
Nilifurahi sana, nilishindwa kula, nilikosa usingizi.
Kweli?
Sikuamini. Sikuamini.
Nye ni wakazi wa Mbeya?
Mbeya mjini.
Mbeya mjini pale? Okay. Nevi mlimlea kwenye mazingira gani mpaka anafikia yote ambayo ameyafikia leo? Ni dada aina gani au ni mtoto wenu aina gani?
Nevi. Kwanza Nevi kwenye familia ni binti wa kike wa pekee. Kwa hiyo katika malezi sikumwacha sana kuwa mbali na mimi. Yaani muda mwingi nilikuwa naye Bennett. Hadi vile mpaka kanavyoanza shule darasa la kwanza. Sasa tunajua tena kalikuwa ni katoto ka kike peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo kakienda shuleni na kafuata. Mpaka alipofika yani darasa la tatu mimi nilikuwa namsindikiza shule. Nikaona mama wenzangu wanaanza kunizomea kwamba yeye anambeba mtu mzima, kwa hiyo utamchunga mpaka lini tena ni mtoto wa kike. Basi nikajisikia baba, nikawa nimeachia hapo darasa la tatu. Kwa hiyo darasa la nne ameendelea mwenyewe, ila sasa sikumpa mazingira sana ya kuwa na makundi.
Okay.
Kwa hiyo Nevi hapo alipo yeye hana makundi. Amesoma
Kwa hakuwa na makundi tangu zamani, yani katika mazingira ambayo ulimlea.
tangu zamani. Tangu zamani. Kwa hiyo alipofika darasa la saba akawa na marafiki.
Yeye hapendi sana kuwa na watoto wa kike. Yeye rafiki zake sana ni watoto wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa nikimuuliza, mbona unapenda sana kuongea na watoto wa kiume? Una nini wewe? Anasema hapana mama, watoto wa kike ni wanafiki. Hata ukimuomba kusaidie kazi, hawezi akakusaidia. Sisi wanawake hatupendani. Ndio maana napenda sana kuongea na watoto wa kiume kwa sababu ndo naona tuna.